Vizuri Harmonize akaendelea kutupa details na maelezo zaidi. Karibu Harmonize.
Bwana wazee, mambo vipi? Mchana usi ndio? Kabla mimi sijaanza kuzungumza chochote, ila nimkaribishe Meneja Beauty kama lolote labda la kusema kabla tupitia gia tukaondoka. Mahusiano. Meneja yangu si hajaamka vizuri. Okay, anyway, kama alivyosema Doctor kwamba kilichotuleta hapa leo ni kuwatangazia ongezeko katika familia yetu. Nadhani asilimia Tanzania wote au wote ambao wanafuatilia muziki wa Afrika wanatambua wimbo wangu wa All Night ambao nilishirikisha bidada hapa Angela. Ilikuwa ni wakati ambao nilikuwa natafuta msanii wa kike kushirikiana naye katika wimbo. So nimekuwa nikifanya collaboration na wasanii tofauti tofauti wa nje, lakini pia wa ndani. Wasanii wa kike wa nje pamoja na ndani, lakini pia nimekuwa na mahusiano mazuri sana na dada zangu wasanii wa kike wa hapa Tanzania nyumbani. Kwa mfano kama hivyo Maua Sama tumefanya wimbo, Mimi Mars tumeshirikiana naye kwenye video, lakini pia Nandy nimefanya naye, so almost wasanii wote wa kike Tanzania, lakini pia hata dada yetu Legend LJD nimefanya naye pia, almost wasanii wote wa Tanzania na mahusiano nao mazuri. So nilikuwa yani niko kama speechless, nifanyeje? Yani nilishindwa maamuzi, so nikasema okay, basi sasa nitengeneze hata kama competition hivi, yani watu wanajua kwamba who can be the best, tufanye wimbo. Lakini kwa bahati nzuri watu wanahitaji watu wengi sana, na kama nilivyosema kwamba almost wasanii wote wa kike Tanzania na nje Tanzania na Afrika na mahusiano mazuri. So ikanifika clip ya Angela akiwa anaimba, kuna jamaa akanitag, so nilipoona nikaona da, anajua kuimba sana. So wazo langu mwanzo lilikuwa ni kufanya naye wimbo, so nikamapproach na bahati nzuri akakubali, nashukuru sana Angela. Akaja studio tukafanya wimbo ambao ni All Night, unafanya vizuri sana mpaka sasa hivi. Lakini pia nikampa nafasi ya kurekodi ngoma tofauti tofauti tuweze kuona kipaji chake, kwa sababu kifupi mimi nilivutiwa na talent yake, lakini pia the way ana confidence ya kujiamini na kuamini kwamba it doesn't matter who you are, kama ukimwamini Mungu na kumtumania yeye unaweza ukafaulu. So na kama tunavyojua kwamba ana matatizo kidogo ya miguu, lakini still amekuwa akionyesha ile confidence kuimba, anajipost, yani hajifichi chochote. Hiyo ikani inspire sana na nikaamini kwamba huenda kufanikiwa au nikitimiza ndoto ya Angela kwa 5% au kwa 1% tu, na mimi nitaenda kuwa inspire watu wengi sana ambao kwa mtaani na matatizo hivyo, na wengine labda wakaribia kukata tamaa. So nikamuomba katika wimbo wangu akashiriki, nikampa nafasi ya kurekodi ngoma zingine, lakini kila mtu katika team Konde Gang, kuanzia wasanii, management members na kila mtu akawa amevutiwa sana sana na uimbaji wa Angela, ikiwa mimi ni fan number one. Tukasema kwamba sisi ni vijana wa kimaskini, tunasaidiana wenyewe kwa wenyewe, hatuna sawa, tunacho sawa, kwa nini tusimuingize kwenye timu? Kwa nini tusishirikiane naye tuka make it official? Kwa sababu mwisho wa siku kuna makubaliano, lakini haya makubaliano ambayo yanahusisha mambo ya fedha na utu kidogo yanakuwa na maandishi na vitu kama hivyo. Tukasema kwa nini tusimsign, na kwa sababu Konde Music ni record label ambayo inakuwa kila siku, so kwa nini tusiwe naye na hatuna msanii wa kike na ni msanii ambaye naweza nikasema kuwa ni bora kwa jinsi mimi ninavyoelewa na ninavyoona katika uimbaji hususan wa kike. So ikatuvutia hiyo, so tukatengeneza makubaliano, tukasema leo hii siku ambayo tunamtambulisha rasmi, basi tuiweke machoni mwa Watanzania wote na watu wote ambao wanafuatilia Konde Music Worldwide, Konde Gang, iwe official kabisa. Kwa hiyo hicho ndio kikubwa kilichopita mbele yenu. Sambamba na hapo, tuwaalike, kuna party ya bidada hapa Angela Welcome Party ambayo itafanyika pale Konde Music Worldwide. Baadaye mida kuanzia saa 2 kutakuwa na red carpet mpaka ikifika mida ya saa 3 saa 4 bidada atapata wasa wa kuonyesha kipaji chake kisawasawa, ataimba vizuri na pamoja na live band. So tuwakaribisha wote kuja kushuhudia kipaji chake. Sio tu kwa tunamsifia tu anajua kuimba, anajua kuimba, kwa sababu hata kwenye night watu wanalalamika ameimba kidogo. So nadhani leo itakuwa na nafasi ya watu kujua zaidi kipaji cha Angela, lakini pia kushuhudia akiwa na perform live. Lakini pia kwa kutambua misingi ya sanaa Tanzania na pamoja kati ya watu ambao Tunakumbushana vijana kwa vijana, tunakumbushana wenzangu kwamba lazima tufuate misingi ambayo imewekwa ya kiserikali na taasisi za kiserikali ambazo zinasimamia muziki. Tumepata baraka kidogo, leo tumekuwa na wazee wetu wa BASATA hapa na wakasema kwa kuwa mnamtambulisha Angela basi ni vyema mtambulisha akiwa na certificate yake anayetambua ambayo BASATA ina serikali inamtambua itakuwa inamtambulisha, ambacho ni cheti kutoka Baraza la Sanaa Tanzania BASATA. So mbele ya macho yenu mtajionea akiwa anakabidhiwa na viongozi wetu wa BASATA tuko hapa. Nadhani ajenda kuu ni hizo mbili, lakini pia chukue fursa hii kuwatambulisha Watanzania wote na wote ambao wako mbele hapa kwamba kama unavyojua mimi Harmonize na Tanzania One Tanzania tumeingia partnership, ni timu moja. Tulianza na product yetu inaitwa Yes Sigara, lakini pia tumeamua kuja na teams.
Ushamaliza mchezo?
Kuna teams ya green ambayo ni
Sijaenda.
Ah, sana dakika
hii hapa
Nilikuwa
22 huyo.
na kuna blue. So official teams tumejeni vuta ndani huko, ili pia ni kuvaleta
Ah, dakika 22 lazima maji ya maji ya baridi ya moto.
Ya moto, maji baridi ni.
lakini kuvuta sigara sana ni hatari kwa afya yako, lakini pia haiuzwi kwa mtu chini ya miaka 18.
Tunajuana maji, tunajuana mpaka unywe maji lazima uingize kitu.
Zingatia hilo.